Dunia ipo katika hali iliyokuwa mbaya zaidi. Ama nini kinachosababisha dunia iwe katika mlengo huu ambao wa vurugu lililokubwa zaidi, hasa ukipiga hesabu tongali dunia ilivyokuwa mwanzo ama dunia ilivyokuwepo mwanzoni? Inatajwa kulikuwa hakuna kitu chochote katika dunia, ila ilikuwa imejazwa maji tu, kwa mujibu wa vitabu vya dini vinavyosema. Dunia ilikuwa haina kitu chochote, bali ilikuwa ni maji matupu. Hivyo ilikuwa ipo shwari. Halafu tu dunia ikaanza kuumbiwa vitu mbalimbali. Tena inatajwa vitu hivyo viliamrishwa tu na vyenyewe vikajieka tena kwa njia ya mpangilio ulio maalum. Lakini tukipiga hesabu zaidi ya miaka iliyokwishapita, miaka 18,539, hapo ni katika mwaka 250, inatajwa dunia ilikuwa ingali iliyo ndogo na pia hakuna vurugu lililokubwa. Lakini tukipiga hesabu kwa karne ilipoanza ya 20 mpaka karne ya 21, kutajwa dunia imeingia katika machafuko yaliyo makubwa zaidi, na wala hakufanywi tafiti juu ya machafuko hayo ambayo yanayoendelea mpaka hivi sasa, wanadamu kuingia katika kuvurugika zaidi. Kila mwanadamu katika dunia hii tuliokuwa nayo sasa ya karne 21, kila mmoja anajiona kwamba yeye ni mbora zaidi, hasa katika nyanja mbalimbali ambazo zilizo kubwa zaidi na zilizo changa, au watu wenye kuzungumzia ama watabiri wa vitu ama watabiri wa mambo ambao waliokuwa wakizungumzia wanasema ni mabadiliko nchi ama ni tabia nchi. Ukiingia katika biology na sayansi ama na geography, tukizungumzia neno tabia nchi ama mabadiliko nchi, hili ni neno ambalo lililokubwa zaidi, na endapo tu kama utafanya utafiti mbalimbali wa masuala ya tabia nchi ama mabadiliko nchi, basi hili ni jambo la kusikitisha, inatajwa ni jambo la kushangaza. Endapo yatatokea mabadiliko nchi ama tabia nchi, basi cha mwanzo hewa itabadilika, air carbon dioxide itabadilika na kuwa air carbon dioxide. Hii itapelekea hewa chafu kutawala katika dunia, miti na wanyama na pia wanadamu, itapelekea kupoteza uhai haraka zaidi. Halafu katika mabadiliko ya kisayari pia itatokea nyota iliyofahamika kwa jina ya Kipet. Nyota ya Kipet hii ni nyota yenye kutoa cheche aina ya kali, yenye kutoa moto ulio mkali zaidi, na endapo nyota hiyo itafika karibu ya maili 700 karibu na dunia, basi itapelekea cheche hizo kuingia katika dunia kwa kasi iliyo kubwa zaidi. Hii ni kwa mujibu wa watafiti wanavyozungumzia juu ya mabadiliko nchi. Hivyo nyota hiyo itatoa cheche zilizokali ama itatoa mawe yaliyo ya moto yaliyo makubwa, itapelekea kuingia katika dunia tena kwa kasi iliyo kubwa zaidi. Mawe yaliyo ya moto hatari zaidi itapelekea kuingia katika dunia. Halafu sayari ya Mars na ya Kibet Pluto itapelekea kugongana gongana. Hii itapelekea kupata mlipuko ulio mkubwa zaidi tena wa hatari. Halafu jua litatoka katika muamala wake na njia zinazopita kisayansi. Halafu na mwezi utafifia na jua litafifia zaidi. Hii itapelekea kutopita katika njia zilizo maalumu. Halafu jua na mwezi vitakutana. Hapo litatengenezeka bomu lililokubwa, litaripuka kwa mlipuko ulio mkubwa zaidi kuliko mabomu tunayoambiwa haya ni makali kama vile atomic Newton, mabomu yaliyo makali kama bomu la Skrulls. Pia inatajwa hayo hayafui dafu jinsi ya jua na mwezi endapo yatapokutana. Halafu miti itakosa kupata hewa Air carbon dioxygen itakosa kutoa hewa hiyo, itapelekea mwanadamu kuingia katika mfumo wa upumuaji ulio mdogo. Hii wanyama pia watapoteza maisha zaidi. Halafu ukiingia katika upepo, utazuka upepo ulio mkali, kwa sababu miundombinu ya kidunia itakuwa inakosa udhibitivu ulio mahususi. Hivyo upepo ulikuwepo angani utashuka kwa 100%. Kwa hivi sasa, kwa mujibu wa biology na sayansi, upepo ambao upo katika dunia upo wa wastani wa milimita 7 ama 3 ni katika milimita ya upepo unaovuma wa kawaida kabisa. Na vile ukiona kimbunga kilicho kikali, basi ujue upepo huo umeshuka kwa kutoka katika anga ambazo zilizo za karibu kwa 20%. Hivyo endapo ukipiga hesabu zako ambazo za kibiology na science, utaingia katika mfumo ambao endapo utapiga hesabu zilizo maradufu, upepo huo utapozidi kuwa mkali, utapofika 50%, basi dunia yote itapelekeka majumba na vitu vilivyo vikubwa vilivyojengwa na mwanadamu kupoteza maisha. Je, ni nini kitachosababisha hivi? Ama nini kinachosababisha hivi? Ama dunia imeshafika katika zama zile ambazo tulizoambiwa katika vitabu vilivyo vya dini kwamba litatokea lili dudu lililokubwa la hatari ambalo katika paji lake la uso limeandikwa namba 666, yani mpinga Kristo, au ndo lile lijidudu lililotajwa katika kitabu cha Qur'an ya kwamba ambalo lililokubwa liloandikwa katika paji lake la uso kwamba ameandikwa kafir au Masih Dajjal. Ama ni zama ambazo zilizowekwa maalumu zimeshakuwa zama za mvurugano. Tuache vumbi kwa kukimbia katika huu ulimwengu, tukimbilie katika masinagogi yenye kuabudiwa Mungu ama katika misikiti na makanisa, ili twende tukaulize maswali kwa watu wa dini, kwa nini imetokea hivi, ama tuende katika viongozi mbalimbali wa nchi ili tupate mashiko yaliyo makubwa jinsi ya dunia ilivyoingia mfumo uliokuwa hatari zaidi, au tuende kwa watu wenye kujua vitu na wachambuzi wa mambo, watu wa ethology walio wakubwa, watueleze dunia ya sasa inaendeaje. Haya ni majambo ya kusikitisha. Endapo ukizungumzia tabia nchi, ni jambo ambalo la hatari kabisa. Hii hupelekea vitu vingi kutoka katika mstari wake, na pia vitu hivyo huwa vinakwenda katika mambo mzamba mzamba, yani vinakwenda bila ya kukontroliwa. Halafu au kuna kitu gani ambacho kilicho cha msingi kinachoelezewa juu ya mifumo yenye kuendesha dunia? Ama kuna vitu vilivyojificha vina controls dunia kuenda hivi? Lakini tukiingia katika neno lililo la Mungu katika vitabu vya imani vya dini mbalimbali, vinasema dunia yote inaendeshwa na Mungu na pia dunia ni ya Mungu. Kwa nini sasa inatokea vitu hivi? Hii inanipa kujiuliza zaidi. Kwa nini dunia ni ya Mungu na pia vile kuwemo ni vya Mungu? Iweje yatokee mavurugu yaliyo makubwa zaidi? Lakini tukiingia katika vitabu vilivyo vya sayansi na vitabu mbalimbali vya history, inaelezea kwamba katika dunia kuna vitu vilivyo maalumu ama viumbe vilivyokuwepo vimejificha zaidi. Hivyo ndivyo vinavyoiendesha dunia tena kwa kasi iliyo kubwa zaidi. Lakini katika dini unakuta mifumo mbalimbali. Lakini katika mifumo mbalimbali iliyokuwa yenye kuelezea juu ya machafuko haya, na pia kwa watu wenye kuamini dini, sidhani jambo hili watalipokea rasmi. Hivyo inatajwa dini ndio zilizokuja kuwagawa wanadamu na kutengana na kukatana mapanga mbalimbali. Yani si kukatana mapanga mithili ya visu, bali ni kukatana kiukoo na pia kukatana katika nyanja mbalimbali. Inatajwa dini kuingia katika karne ambazo za 15, hasa katika bara la Afrika. Inatajwa dini ndio chanzo kikubwa cha kuja kuwagawa watu duniani. Lakini katika kitabu nilichokisoma mwaka elfu mbili Na saba kinachoelezea juu ya nguvu za dini zilipoingia katika bara la Afrika ama katika dunia. Ndiyo, dini ni katika chanzo kilicho kikubwa ambacho cha kuja kuwagawa wanadamu katika dunia na kuanzisha mifumko ya tabia iliyo nchi ama mabadiliko nchi. Mabadiliko nchi wala sio dunia ndiyo iliyobadilika, ila mabadiliko nchi yanaletwa na wanadamu wenyewe kwa jinsi walivyobadilika kuingia katika madimbwi mbalimbali yaliyo ya hatari zaidi. Usikose kusubscribe na kushare na kulike katika chaneli hii ya In the Page of History. Itaendelea stori hii katika part 2 yake. Asanteni sana.